Hapo kwa kujazia, inasemekana swala la
Ushaanza.
Wameanza.
mtonyo ndio liwagombanisha. Kamanda, uaminifu ni mdogo kwa ndugu yako Sudi hapo.
Sasa kwa nini wewe unanisingizia mimi kwanza? Jiheshimu. Unajua kuna makamera.
Inavyosemekana ni hivyo. Sudi, uongo kweli?
Sio kweli.
Ni kweli.
Ndugu yangu hawezi kunichafua.
Kwenye swala la maokoto po uaminifu hapo, hata nasikia kwenye ICU na mambo yalikuwa hivyo hivyo, sijui.
Kwa nini?
Wakina Maimartha na Juma Lokole, nasikia mambo yalikuwa hivyo hivyo, kuhisani kama hujanyoka fulani hivi.
Hapana, hapana, sio kweli. Unajua utaniruhusu niseme hivi.
Sema.
Nadhani kwa bahati mbaya au bahati nzuri, nje ya masuala ya kuwa mbele kwenye screen na wenzangu, huku nyuma ya pazia huwaga nakuwa kuna baadhi ya vitu pia nahusika kwenye kucoordinate. Yaani nakuwa niko front kwenye kucoordinate. Japo tunakuwa tunashare mawazo wote. Umeelewa? So mtihani ndio unakuwa unaanzia hapo. Kwa sababu unapokuwa uko front unaonekana da bwana huyu mbona kama unatiliwa mashaka, lakini nakuwa namwakilisha na mwenzangu. Swala la Bambalu kwamba nikimaanisha wazifa kwamba ndo ulitugombanisha. Kwanza sisi hatukuwahi kugombana. Tuliwahi kupishana. Unajua kugombana ni ile mmeshikana mashati na nini. Tumepishana tu. Sisi ni mapartners kibiashara. Umeona? Na ni familia, ni marafiki, sio marafiki sana. Urafiki wetu mkubwa upo kwenye kazi. Nadhani watu huwaga iko kitu hawakielewi. Tukikutana kwenye kazi, urafiki wetu mkubwa sana. So hatukuwahi kugombana. Tulipishana kibiashara, which is very okay, kwa sababu hata makampuni makubwa kila siku tunasikia watu wanapishana kibiashara na watu wanabadilishwa vitengo na vitu kama hivyo. Lakini pesa haikuwahi kuwa kati ya kusababisha sisi hapa kuacha kufanya kazi. Nadhani ilifika tu muda kwamba ilikuwa imeshaandikwa kwamba okay, tuchukue break ili tuende tuka revamp show, I mean ili tuende tuka relax akili zetu, alafu tukirudi tu revamp show yetu kwa ukubwa zaidi. Nadhani Shilawadu tulikuwa tumekaa nayo, tumefanya, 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 tukafika peak. Nadhani ndo tunarudi kwenye ule msemo ambao wanasema Waswahili, ngoma pia nayo ikiwika sana mwisho wa siku inapasuka. Unaona? Yani salamu tu za marehemu hayati Magufuli. Baada ya pale miezi kadhaa tu jini mkata kamba akaja akapita, basi tukajikuta tu kwamba ili jambo kama na sisi wenyewe tumelichoka. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, tumeweza kurudi wote kwenye mstari. Hivyo swali lako si nimelijibu. Naona mpaka umetolea mfano wa kina Sima Imatha. Hapa tuko mimi na Sudi.
Sudi, upande wako mna muda gani hamjawasiliana? Kwanza tuanzie hapo, maana amesema mlikutana pamoja mkataka kuanza kurudisha ile chemistry. Labda pengine mna muda gani hamjawasiliana, na haya ambayo pia ameyazungumza kamanda yana ukweli kiasi gani? Maana kamanda ni mjanja mjanja sana, mimi sina uhakika na majibu yake.
Tulikuwa tuna muda mrefu hatujawasiliana miaka, lakini tunakutana, tulikuwa tunakutana pia mara nyingi Clouds pale tunakutana, viwanjani huko.
Yeah, kweli. Klaus tunakutana. Ndio.
Anapenda sana kugambo. No, natania. So tumekutana, lakini ile kukaa kuzungumza kwa kina na nini ilikuwa ni kwa muda mrefu, miaka mitatu minne, si ndio?
Yeah. Hata zaidi. Yeah, 3, 4, 5.
Hata zaidi. Ya, na kuhusiana na kutofautiana watu wengi, yani ni nature, yani watu kutofautiana, kupatana, kuelewana, kukubaliana, kutofautiana tena, kwa sababu sisi ni binadamu. Wanasema hata vikombe kwenye kabati vinagongana, pamoja na kwamba unaweza kawa umeviweka tu hapo hakuna mtu anayevigusa, lakini unaweza ukasikia kaka kinavunjika huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutofautiana ni vitu ambavyo vya kawaida na hatuwezi kukataa tukasema kwamba hatukutofautiana. Na pia vile vile kilichochangia mpaka kwenda off zaidi ni kwamba kama alivyosema Chris hapa, ilifika time miili yetu ilihitaji kupumzika kidogo, si ndio, to refresh, and now we are back with energy, with a lot of experience kuweka hapo. Na umbea wa sasa hivi mimi nitasimama zaidi kwenye upatanishi, ndugu yangu hapa kwenye vita.
Kama kawaida.
Kwa hiyo umeona hapo kuna utofauti. Mmoja mpatanishi, mmoja vita.
Sasa vita si ndio yenyewe?
Eh?
Vita ndo zenyewe.
Vita ndo zenyewe.
Sawa.
Sawa.
Mimi naitwa Chucks kutoka Bingo TV.
Yes.
Binafsi nimependa creativity ambayo mmekuja nayo, mavazi ya pilot na nini, bidada pale, hata background hapo inaonekana kama Shilawadu Beyond Border.
Yeah.
Sasa mimi ningependa kujua haya mavazi ambayo mmevaa leo ndio mavazi ambayo mtakuwa mnavaa kila siku kwenye kipindi au ni leo tu kwenye uzinduzi kama hivi?
Aha, kwanza ya mavazi bwana, haya kasimamia ndugu yetu anaitwa Suti Yangu, ndo kaumiza humu.
Yes.
Umri nao kidogo unajua umeenda, tuweze kuvaa tena kama vile ambavyo tulikuwa nani, au si nisemeje?
Aha.
Kwao tumeamua kuwa creative zaidi, tumeamua kuwa tofauti. Hata hivyo mwisho wa siku tumeshaigwa igwa sana hapa katikati, tukifanya hichi watu na wenyewe wanaiga, waige na humu. Majumba haya wewe ukitaka kujua kama tutakopo tunayavaa, hakikisha kwamba udownload Powerflix yako. Kama unaiona hii imekukosha, sehemu ambayo tunapigia umbea wetu mzee baba. Sisi umbea wote unapigwa kwenye ndege.
Ndani ya ndege, yes.
Yaani umbea ni kwenye ndege. Yaani sisi tuna ndege letu la umbea limejengwa huko sehemu, yani maeneo ya airport huko.
Ndio. Kwa hiyo yes.
Balani zito. Wa download Powerflix alafu wataona jambo ambalo tutakuwa tunalifanya pale. Lakini kuhusu swala la majumba haya, shughuli wataiona huko.
Umbea ndani ya ndege baba.
Sawa. La mwisho Kamanda, kama litakupendeza, najua mashabiki zenu, mashabiki zako wanatamani kujua upande wa pili kule imekuwaje,
Afu wewe naye bwana. Yes. Yes. Upande gani?
kwa maana kwamba ICU.
Okay, sawa. ICU ICU kwanza niseme tu ni zao, ni mtoto wa Shilawadu. Kama ambavyo mnafahamu Shilawadu sisi ni waasisi wa umbea. Sisi ndo tulipata tabu kuaminisha Watanzania kwamba bwana hakuna burudani kubwa kama umbea. Kiasi cha kwamba mpaka kila mtu sasa hivi, watoto kwa wakubwa, kwa wazee, kwa watu ma corporate, matajiri huko, yani wanapataga time ya kuingia hata kwenye Powerflix na wakaangalia bwana kuna kitu gani, kuna msanii gani amefanya kitu gani. Upande wa pili ni masuala ya kimikataba. Tumefanya kazi, tumemaliza miaka mingi, si miaka karibia mitatu minne. Na by the way, upande huo wa pili mimi na Sudi ndo tulianza kule. Tukafanya kwa mkataba, tukamaliza, na tukaja wengine tukafanya kwa mkataba tukamaliza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Nilesh na familia yetu mpya ya Powerflix, wao wakasema sasa sisi hapa nyie hammalizi. Nyie sisi tunaenda maisha. Kwa hiyo nyie semeni mnataka nini? Tumemwaga sera zetu pale. Yeye Nilesh, Nilesh ni by the way ni CEO wa Powerflix, ni bosi wetu.
Chairman.
Chairman.
Yes.
Mtu mzito. Kwa hiyo familia nzima ya Powerflix wao wategemee kwamba sisi hapa tutawafanyia kitu kwa ukubwa kiasi cha kwamba Powerflix yenyewe app itabasti jinsi ambavyo watu watakuwa wana download.
Yeah.